Mimi kwa jina naitwa Elias Mugabo, mimi ni mtaalamu wa tiba ya reflexology, tiba kupitia mishipa ya fahamu under international organization called ITEC. ITEC ni chuo ambapo chiko Uingereza, ni International Therapy Examination Council. Naweza kusema kwamba hicho ni chuo kinachotoa elimu ya tiba ya reflexology, lakini vizuri hapa nchi za Afrika wana branch South Africa na Nairobi. Niseme mimi kama mtaalamu wa reflexology, tiba tunayotoa hatutumie madawa, iwe madawa ya mitishamba au ya kizungu. Tunatoa tiba ya reflexology. Reflexology ni neno linalotokana na neno reflex, au reflexology inatokana na neno reflex. Reflex maana yake ni movement au musisimuko, au naweza kusema kwamba ni matokeo fulani yanayotokana na kichocheo fulani. Niseme kwamba kwa ufafanuzi, reflexology ni sayansi tiba kupitia mishipa inayopatikana kwenye maeneo maalum ya nyayo za binadamu. Hapo sasa sisi kiutaalamu, lazima kwa yule anayotaka kutoa matibabu ya reflexology lazima awe mtaalamu, awe ameisha somea kutoa tiba hiyo ya reflexology. Hiyo tiba ya reflexology kupitia mishipa inayopatikana maeneo maalum kwa nyayo za binadamu ni ili kuwezesha viungo au mwili kwa ujumla kujirudisha katika hali yake ya kawaida bila kutoa dawa, ziwe dawa za siri au dawa za mitishamba. Niseme kwamba reflexology si ya leo, ni mojawapo kwa tiba ya zamani. Naweza kusema kwamba tiba ya reflexology iligunduliwa, sio kuanza. Nikisema kugunduliwa, si kusema kwamba ilianza. Iligundulika mwaka wa 1897 BC. Hapo sasa kulikuwa tabibu, niseme daktari, nchi ya Egypt. Hapo yeye alikuwa anatoa matibabu kupitia nyayo za binadamu. Baada ya kuona matibabu hayo yalikuwa yanatolewa na watu walikuwa wanapata unafuu, wengine walikuwa wanapona kupitia kwa matibabu ya reflexology, tiba kupitia mishipa inayopatikana kwenye maeneo maalum ya nyayo za binadamu, kurudisha au kuwezesha viungo au mwili kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Hii tiba ya reflexology wakati huo inagundulika nchi ya Egypt, ilikuwa bado haijawa modern. Ilikuwa ni tiba kupitia mishipa ya fahamu. Niseme kwamba kwa nchi zingine, kama niseme kama nchi ya China, inasemekana kwamba China walikuwa wanatoa matibabu ya kupitia mishipa ya fahamu nchini kwao miaka 5,000 kwenda huko mbele. Na nchi ya Amerika inasemekana kwamba wazao wa nchi ya Amerika wao walikuwa wanatoa tiba hii ya reflexology kupitia mishipa ya fahamu kuwezesha mwili au kuwezesha afya ya kwao kuwa imara. Niseme kwamba hiyo ni tiba walikuwa wanayotoa. Lakini wenzetu wazungu wao wakione kitu ndio wao wanapenda kufuatilia, kujua ndani zaidi. Dr. William Fitzgerald yeye ni Mmarekani, niseme kwamba ni daktari wa kutoka nchi ya Amerika. Baada ya kuona kwamba huko nchi ya Egypt kwenye hospitali au niseme nyumba iko na mapicha hayo na nini, kasema kwamba lazima afanye utafiti kupitia nyayo za binadamu kujua exactly namna gani binadamu anaweza kupata matibabu kupitia mishipa ya viungo inayoishia miguuni. Baada ya kufanya utafiti, Dr. William Fitzgerald aligundua jinsi Mungu alivyoumba sisi binadamu, mwili wetu umegawanyika ndani ya zones 10, 10 zones. Nikisema kwamba kwenye upande mmoja kuna zones 5, upande wa pili una zones 5. Hizo zones yeye mwenyewe aliamua kuandika kitabu, akaita kitabu hicho Zone Therapy. Alikisambaza. Alisambaza kitabu hicho kwa madaktari huko nchini Amerika ili waweze kujua kwamba kupitia hizo zones za binadamu vinawezekana kwa kutoa matibabu kwa kuwezesha mwili kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya Dr. William Fitzgerald, baada ya kugundua zones na kusambaza kitabu kinachoitwa Zone Therapy kwa wadau au niseme wadaktari, baada ya kufurahishwa na kitabu hicho Zone Therapy, ndio wakagundua kwamba tiba hiyo inaweza kuwezesha mwili kujirudisha kwenye hali ya kawaida kupitia hizo zones. Niseme baada ya hapo sasa kuna Dr. Eunice Ingham, yeye ni daktari ambapo ni mumama, yeye alikuwa ako kwenye department ya physiotherapy. Yeye akafuatilia kupitia kitabu hicho ambapo kiliandikwa na Dr. Fitzgerald, yeye akaanza kufuatilia. Huyo Dr. Eunice Ingham, yeye kazi yake alikuwa anataka ajue exactly namna gani mwili au viungo vinaweza kuwa na mishipa inayoishia miguuni. Yeye baada ya kufanya utafiti, yeye mwenyewe ndio aligundua foot chart. Nikisema kwamba foot chart, yeye aligundua hizi reflexes. Niseme kwamba miguu ya binadamu ina mishipa inayoishia miguuni. Niseme kwamba mishipa ya viungo tofauti inaishia miguuni kwenye maeneo maalum. Hapo ndio imesema kwamba kiutaalamu lazima reflexologist au niseme professional reflexologist aweze kujua kwamba kila kiungo cha mwili kina mshipa unaoishia miguuni na ajue mshipa wa kiungo hicho unaishia sehemu gani. Jinsi unavyoona hii foot chart, kwa maana nyingine naweza kusema kwamba miguu ya binadamu ni picha ya mwili mzima, au niseme ni kioo cha mwili mzima. Hapa jinsi unavyoona hii hapa ni sehemu panapo kanyaga chini. Hapa tukiangalia kwenye hivi vidole vikubwa vya miguu, vidole gumba, hapo unaona kwamba kiutaalamu unaona kwamba kuna mishipa ya cervical, kuna mishipa ya thoracic, kuna mishipa ya lamba, kuna mishipa ya sacral na coccyx. Niseme kwamba uti wa mgongo sisi kiutaalamu au reflexologist vinawezekana kutoa matibabu kupitia ending nerve au kupitia mishipa ya viungo inayoishia miguuni kuwezesha mwili kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Jinsi unavyoona hapa chini, hapa tuna mfumo wa chakula, tuna mfumo wa mkojo, tuna ubongo, hapa tuna ending nerves ya reproductive system, njia ya uzazi. Hapo kiutaalamu sisi tunatoa matibabu au ni matibabu yanayotolewa kupitia ending nerves zinazoishia kwa maeneo maalumu kwenye nyayo za binadamu. Niseme kwamba nchi za nje, popote unapoenda, sana sana nchi za Ulaya, reflexology inajulikana sana, si kama nchi za Afrika, lakini popote ukikute reflexology ni mojawapo wa matibabu. Kusema kwamba matibabu ya reflexology yamo ndani ya tiba mbadala, ni tiba inayotolewa bila kutoa dawa za mitishamba au dawa za kizungu.